Unasoma?
Ah.
Naona una majanga majanga tofauti na umri wako. Walitaka usome sekondari, ulienda?
Ah.
Kwa nini?
Nilishindwa tu kusoma darasa la saba.
Si ndio nakwambia, naona sekondari una majanga majanga, mtoto mdogo, lakini vijanga ulivyokuwa navyo vimekuzidi umri. Ni neema Mungu, tungoja tuende tumpeleke kanisani, Yesu aende akambadilishe. Tena kuna skendo mpaka ilikuwa kuna binti fulani ulikuwa unamtaka na ni mwanafunzi, vikatokea tokea vineno. Kweli si kweli?
Kweli.
Kwa hiyo kuna vitu vingi, lakini Yesu amekuleta hapa leo, kila kitu kitakwenda kuwa kizuri. Imefikia hata wale watu unaokaa nao wanaona mzigo, wanatafuta namna ya kukusaidia, sijui tumpeleke wapi, sijui tufanye nini. Maana huyu mzazi naona alikuwa anachachamaa, anasema mimi nataka huyu afungwe. Sasa leo unampokea Bwana Yesu, utafungwa eh?
Amina.
Atakusamehe dhambi zako zote eh?
Sawa.
Atakubadilisha eh?
Amina.
Atakuweka huru eh? Unaka kikifanya hivi saka huyo. Na hapo mkono wake kama ukimwachia mtoto huyu haukai mbali. Ata afu ananyamaza kimya. Kweli uongo? Eh?
Kweli.
Ukimwachia mtoto usimwachie kama Promise yule. Maana atamjibu, "Hey, wewe na mimi sikubali. Na mimi sikubali, nitakupiga na mimi, nitakupiga na mimi." Sio yeye, kuna kitu ambacho ameweka ndani yake, ana kitu cha ajabu, lakini vitu vilivyomzunguka ni vitu vingi. Lakini Yesu leo anakwenda kumfungua. Haleluya! Wewe usipige makofi kwa ajili ya wivu. Ila unapenda penda sana kuimba. Unapenda pendaga sana kuimba na kucheza cheza. Ha? Unaimbaga nini sasa? Una rap ila
Naimba tu kawaida.
Naimba tu kawaida. Nyimbo tu za duniani nini ukipata wa
Zote zote wakanichanganya.
Jamani, amesema kweli eh? Tumpigie makofi.